Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mifupa 206, ukiwa ni msimu wa kwanza. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo mpelelezi Bwana Shazi Siga ama kwa jina lake Feki Steven Masika alikuwa ameshajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta yule binti wa kuitwa Zera. Alikuwa ameuawa kikatili sana na watu wabaya ambao Chanzi alikuwa anajua kabisa kwamba kuonana kwake na binti huyo jana usiku kule Vampire Casino ndio inaweza kuwa sababu ya kuuawa kwake. Na wakati Bwana Chanzi anajiapiza kwamba wauaji watalipa ubaya ule ambao walikuwa wamefanya, hata wauaji nao ambao ni wafanyakazi wa serikali wasio waadilifu akina Frugensi Kasi na wenzake, tuliona walikuwa wanajiapiza kwamba watamsaka Bwana Chanzi ambaye huyu alikuwa anatumia jina feki la Steven Masika. Lakini pia katika upande wa pili tuliona Corporal Tagris alikuwa amefika kufanya uchunguzi katika jengo fulani ambalo hili lilikuwa karibu kabisa na Vampire Casino. Je, Corporal Tagris ni kitu gani ambacho alikuwa amepanga kufanya sasa? Sehemu hii ni sehemu ya 11 katika msimu huu wa kwanza. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ilipofika muda wa alasiri, Corporal Tagris akawa amehitimisha uchunguzi wake. Kwa sasa alishuka chini kwenye hili jengo la Rapture and Capture na akaliendea gari lake ambalo lilikuwa katika sehemu ya maegesho ya magari katika jengo hilo. Muda mfupi baadaye akaondoka kwenye eneo hilo, na huku kichwani mwake alikuwa na picha kamili ya mandhari yale, ili kusudi wakati wa usiku atakaporejea tena hapa katika jengo hili afanye kazi yake ambayo alikuwa amepanga kwa uhakika. Kwa upande mwingine, Corporal Tagris alikuwa anajivunia kweli kweli matunda ya utafiti wake ambao alikuwa ameufanya, kwa sababu kabla ya kufika kwenye hili jengo la biashara la Rapture and Capture alikuwa amepeleleza taarifa zote muhimu kuhusu mienendo ya mtu ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la PJ Todo, ambaye ni afisa usalama, mwanaitifaki na mkuu wa intelijensia ya tume ya upambanaji na udhibiti wa biashara haramu ya dawa za kulevya nchini. Miongoni mwa taarifa ambazo alikuwa amepata Corporal Tagris kutokea kwenye vyanzo mbalimbali vya kuaminika ilikuwa ni kwamba mojawapo ya ratiba zake Bwana PJ Todo ilikuwa ni kupenda kuhudhuria pale Vampire Casino kila siku usiku mara baada ya masaa ya kazi kuisha. PJ Todo alikuwa akiishi katika eneo la Mbezi Beach na alikuwa ametengana na mke wake. Watoto wake watatu wote walikuwa masomoni nchi za nje. Corporal Tagris alikuwa anaendelea kuwa winda tu wale viongozi wote ambao hawa walikuwa katika ile operation ya kupambana na dawa za kulevya, mara baada ya kujua kwamba kumbe nao walikuwa hawapambani na hawa mabosi wa dawa za kulevya, bali ni kama vile walikuwa na wasapoti hivi, ndio maana wao wakatolewa na kupelekwa huko misituni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadaye kutakiwa kuuawa. Saa 12:30 za jioni zilipotimia, Corporal Tagris aliegesha gari lake kwenye viunga vya maegesho ya magari vya jengo hili la biashara la Rapture and Capture. Wakati huu wa jioni, magari yaliyokuwa yameegeshwa kwenye yale maegesho ya magari ya jengo hilo yalikuwa yamepungua kidogo ukifananisha na ule wakati wa asubuhi pamoja na mchana. Baadhi ya wafanyabiashara katika jengo hili tayari walikuwa wameshafunga biashara zao na kuondoka zao kuelekea majumbani. Kwa sasa Corporal Tagris hakusumbuka sana katika kupata sehemu nzuri ya kuegesha gari lake. Muda mfupi uliofuata, Corporal Tagris akashuka kwenye gari hilo, na huku alikuwa amebeba begi jeusi refu na jembamba mgongoni mwake mithili ya begi la kuhifadhia gitaa la muziki hivi. Jioni hii muonekano wake ulikuwa tofauti kabisa na ule wa siku za nyuma tangu alipoingia hapa Dar es Salaam. Corporal Tagris alikuwa amevaa kofia pana na nyeusi aina ya sombrero ambayo hii inapenda kuvaliwa aghalabu na watu wa Hispania pamoja na Mexico. Zile nywele zake ndefu na laini alikuwa amezinyoa katika mtindo wa kupendeza ambao huu unaitwa low cut. Usoni mwake alikuwa ameficha macho yake nyuma ya miwani meusi ambayo hii ilikuwa inapendezesha sana sura yake. Mdomo wake uliokuwa na kingo nyeusi pana na laini ambazo zilikuwa zimekolea vizuri kabisa rangi nyekundu ya lipstick ulikuwa umeongeza ziada nyingine katika uzuri wake. Corporal Tagris alikuwa amevaa purneki ambayo ilikuwa imekishika vizuri kabisa kiwiliwili chake, na huku chini alikuwa amevaa suruali nyeusi ya jinsi ambayo hii Ilikuwa imeng'ang'ania vizuri kabisa kwenye misuli ya nyama zake za mapaja. Buti zake ngumu za ngozi miguuni mwake aina ya Travolta zilimfanya atembee vizuri kwa kujiamini, na huku alikuwa anatupa hatua zake ndefu kuelekea ndani ya hili jengo refu la ghorofa la biashara ambalo linaitwa Rapture and Capture. Corporal Tagris hakutaka kuyavuta macho ya watu katika eneo hilo. Kwa hivyo sasa alizitupa hatua zake kwa haraka akiwa anapotelea kwenye lifti ya jengo lile. Alipoingia kwenye chumba kile cha lifti, alibonyeza kitufe cha top floor na kuiamuru lifti ile imfikishe kwenye ghorofa ya juu kabisa katika jengo hilo. Ile lifti haikuwa busy. Kwa hivyo sasa ndani ya muda mfupi akajikuta alikuwa amefika kwenye lile ghorofa la juu kabisa katika jengo lile. Kile chumba cha lifti kilipofika ghorofa ya juu kabisa na ule mlango wake kufunguka, Corporal Tagris alitoka na kisha kujikuta katikati ya korido pana ambayo hii ilikuwa inatazamana na milango ya ofisi za shirika la bima la Mwananchi Insurance. Kupitia milango ya vioo katika ofisi ile, baadhi ya wafanyakazi walionekana walikuwa wameinamia kompyuta zao mezani na wengine walikuwa wanafanya shughuli nyingine tofauti za hapa na pale za kiofisi. Wafanyakazi wale walionekana kuzama katika shughuli zao. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajisumbua kuinua kichwa chake na kutazama kwenye ile korido wakati ambao Corporal Tagris alipokuwa anapita. Milango ya ofisi zile ilikuwa imefungwa na hewa safi ya kiyoyozi ilikuwa na kazana kupeleka burudani ya aina yake kwa wale wafanyakazi. Corporal Tagris aliendelea tu kutembea kwa haraka, alikuwa anakwepa macho ya wafanyakazi wa ile ofisi, na alipofika mwisho kabisa katika korido ile upande wa kushoto, akajikuta alikuwa anatazamana na mlango mfupi mweusi ambao huu ulikuwa na maandishi meupe yaliyoandikwa For Administrative Use Only. Alikuwa na uhakika kabisa na kule ambako alikuwa anaelekea Corporal Tagris. Alifanya jitihada kidogo za kufyatua kufuli la mlango ule mdogo. Kufuli lilipofyatuka haraka alifungua ule mlango na kisha kuingia mle ndani, na kisha alifunga ule mlango nyuma yake bila mtu yoyote kumuona. Kulikuwa na giza zito kwelikweli ndani ya chumba hiki kidogo ambacho Corporal Tagris alikuwa ameingia. Hata hivyo, kwa msaada wa penlight ama kurunzi ndogo ya kijasusi na nyembamba mithili ya kalamu ya wino ambayo alikuwa nayo, aliweza kuona vizuri kabisa mbele ya kile chumba. Upande wa kushoto wa chumba kile kidogo kulikuwa na main switch ambayo hii ilikuwa inasambaza umeme katika sehemu zote za jengo hilo. Main switch ile ilikuwa na fuse nyingi ambazo zilikuwa zimepangwa kwa kufuatana na mpangilio wa ghorofa la kwanza mpaka ghorofa la mwisho. Mbele ya chumba kile kidogo kulikuwa na ngazi nyembamba. Ngazi hizo zilikuwa zinaelekea sehemu ya juu kabisa katika jengo hili la ghorofa la biashara ambalo linaitwa Rapture and Capture. Corporal Tagris akazitazama kwa makini zile ngazi, na huku alikuwa na picha kamili ya ile sehemu ngazi zile zilipokuwa zinaelekea. Aliporidhika na kumbukumbu zake, alianza kuzikwea zile ngazi taratibu. Alipofika mwisho kabisa kwenye ngazi zile, akajikuta alikuwa anatazamana na mfuniko mdogo wa mlango wa chuma uliobanwa vizuri kabisa kwa kutumia kufuli, na Corporal Tagris aliifyatua ile kufuli ya mfuniko ule na kisha akausukuma ule mfuniko kwa juu, na hapo sasa akamalizia kuzikwea zile ngazi. Muda mfupi baadaye akawa sasa ametokezea sehemu ya juu kabisa katika jengo la biashara hili ambalo linaitwa Rapture and Capture. Mvua muda huu ilikuwa imeshaanza kunyesha. Hata hivyo, manyunyu hafifu hayakukoma kuanguka kutoka angani, ingawa manyunyu hayo bado yasingeweza kabisa kumzuia mtembea kwa miguu kuweza kutembea. Corporal Tagris mara alipofika kule juu kabisa ya jengo, akaurudisha vizuri ule mfuniko mahali pake. Hapo sasa akajikuta alikuwa anatazamana na mandhari ya sehemu ile ya juu kabisa katika jengo hili la ghorofa kwenye matenki makubwa ya maji. Mfumo wa mabomba mengi ya maji yaliyotandazwa na kupishana kwenye sakafu ya juu katika jengo lile yalitokea kumvutia sana Corporal Tagris. Lakini pia kulikuwa na nyungo nyingi za kunasa matangazo ya runinga pamoja na minara mitatu ya mawasiliano ya kampuni za mawasiliano ambazo zilikuwa na ofisi zao katika jengo lile. Mandhari ya eneo lile yakampelekea Corporal Tagris ya tabasamu na kujipongeza katika moyo wake kwa kuona kwamba alikuwa amefanya uchunguzi makini kabisa wa jengo hili kwa kigezo cha kwamba lilikuwa ni jengo refu zaidi kupita majengo mengine yote ya ghorofa yaliyokuwepo katika eneo hilo. Kwa hivyo sasa asingeweza kuonekana kirahisi na mtu yoyote wakati akiwa anafanya kazi yake kule juu ya ghorofa. Akiwa katika sehemu ya juu kabisa ya jengo hili la ghorofa la Rapture and Capture, Corporal Tagris Sega akajikuta alikuwa anavutiwa na muonekano mzuri wa mandhari ya jiji lote la Dar es Salaam kwa baadhi ya sehemu. Mandhari hiyo ilikuwa inaundwa na barabara nzuri za rami, lakini pia mpangilio mzuri wa makazi ya watu katika baadhi ya sehemu.
Kulikuwa na bandari salama na majengo marefu ya ghorofa ambayo yalikuwa yanaendelea kupandwa katika baadhi ya maeneo. Vyote alikuwa anaviona vizuri kabisa akiwa kule juu ya ghorofa. Corporal Tagris aliyatembeza macho yake na huku alikuwa anatazama mandhari yale kwa utulivu, na hatimaye sasa kuweka kituo akiwa anatazama kwenye wazi mdogo ambao huu ulikuwa umefanywa baina ya tenki moja la maji na ungo mdogo wa DSTV ambao huu ulikuwa karibu na ukingo wa jengo lile. Hapo sasa tabasamu hafifu likajivinjari usoni mwake Corporal Tagris. Muda mfupi uliofuata tayari alikuwa ameshalifikia eneo lile na kisha kuanza kazi yake. Corporal Tagris akalivua begi lake mgongoni na kisha kuliweka chini, halafu alisogea kwa tahadhari na kuchungulia chini katika jengo lile. Mahesabu yake yalikuwa ya hakika kabisa, kwa sababu sehemu ya mbele katika jengo la Vampire Casino ambalo lilikuwa chini yake kutoka pale juu lilikuwa linaonekana vizuri kabisa kuanzia kwenye mlango wa mbele mpaka kwenye lile eneo la maegesho ya magari pia. Corporal Tagris aliyatuliza macho yake na huku alikuwa anatazama kule chini katika jengo lile, na huku tabasamu jepesi lilikuwa linachomoza usoni mwake, na kisha akarejea tena kule ambako alikuwa ameacha begi lake na kisha kulifungua. Ndani ya begi hilo kulikuwa na vifaa vingi tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vimetenganishwa ili kusudi kurahisisha ubebaji wake kwenye begi hilo. Corporal Tagris akavichukua vile vifaa vyote na kuanza kuunganisha kifaa kimoja baada ya kingine, huku akiwa anapachika kifaa kimoja juu ya kifaa kingine kwa mikono yake imara ambayo ilikuwa ndani ya gloves nyeusi. Muda mfupi uliofuata, taswira kamili ya kazi ya mikono yake ikaanza kuumbika machoni mwake. Mashine ya kutolea uhai wa binadamu kwa wepesi wa aina yake, maarufu kama bunduki ya kudungulia, ambayo hii ni sniper rifle aina 338 Lapua Magnum, ilikuwa mbioni kabisa kukamilika mara baada ya kuunganisha vifaa vyake kutoka kwenye begi lake. Corporal Tagris alipomaliza zoezi hilo sasa alianza kuzipanga vizuri risasi kwenye magazini ya bunduki ile na kisha akaipachika mahali pake. Mvua ilikuwa imeshaanza kunyesha tena kwa mara ya pili, lakini hali hiyo haikuleta kikwazo chochote kile kwa Corporal Tagris Sega. Alipomaliza kuzipanga zile risasi, akaingiza mkono wake kwenye lile begi na kisha kuchukua kifaa cha optic ama darubini kali kabisa ya kunasia taswira ya window kwa wepesi wa aina yake, ambacho alikipachika juu ya ile bunduki na kulifinya jicho lake moja akiwa anarekebisha lenzi hadi pale taswira nzuri ilipoweza kuonekana. Na muda mfupi uliofuata kazi yote ilikuwa imeshakamilika. Kwa hivyo sasa Corporal Tagris akaichukua ile bunduki ya kudungulia na kuisogeza kwenye upenyo mzuri uliokuwa unatazamana na ile sehemu ya mbele ya Vampire Casino. Alipopata pembe nzuri ya shabaha, akaifyatua stendi ya ile bunduki yake na kisha kuitega vizuri. Kilichofuata mara baada ya pale ilikuwa ni kusubiria tu ule muda wa kufanya tukio ufike na tukio lifanyike kama ambavyo lilikuwa limepangwa. Corporal Tagris akajilaza kifudifudi na huku kitako cha bunduki ile kilikuwa kimetulia vyema kabisa kwenye titi lake la kushoto, mkono wake wa kushoto kwenye kilimi cha bunduki na jicho lake moja lilikuwa kwenye earpiece lens ya darubini ya bunduki ile. Mvua kubwa ilikuwa inaendelea kunyesha bado, na hali ile kusema kweli kabisa haikumfurahisha hata kidogo Corporal Tagris, kwa sababu kule chini mbele ya Vampire Casino ambako alikuwa anatazama, kila mtu ambaye alikuwa anafika na kushuka kwenye gari lake alikuwa anakimbia kwa haraka ndani ya kasino kwa lengo la kujiepusha na mvua ile kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha, na hivyo sasa kutengeneza mazingira magumu kwake Corporal Tagris kupata shabaha vizuri kwa windo lake ambalo alikuwa analisubiria pale. Kupitia ile darubini kali ambayo ilikuwa juu ya bunduki ile ya Corporal Tagris, aliweza kuyachunguza kwa wepesi magari yote ambayo yalikuwa yameegeshwa kwenye eneo la maegesho katika Vampire Casino. Hakuliona gari la mtu ambaye alikuwa anamtafuta, na hali ile ikaanza kumtia mashaka, na huku alikuwa anawaza kwamba huenda huyu mtu alikuwa amepata dharura pengine siku ya leo ambayo ilishindwa kumfikisha katika eneo lile kwa wakati, na kama sio kufika kabisa. Hata hivyo bado hakukata tamaa kabisa, zaidi ya kuendelea tu kusubiria. Mvua kubwa iliendelea kunyesha kwa muda na kisha baadaye iliacha kabla ya kunyesha tena kwa mara ya tatu, na hatimaye ikaacha katika vipindi tofauti tofauti. Ilikuwa ni mvua ambayo ilikuwa inanyesha na kisha kutulia mara baada ya dakika chache, na baada ya hapo itaanza tena kisha itatulia tena. Corporal Tagris alikuwa anaendelea tu kujipatia uvumilivu akiwa anasubiria, huku mara kwa mara akiwa anatazama saa yake ya mkononi. Alipoitupia macho saa yake mara ya mwisho, Akagundua kwamba muda wa masaa 3 tayari ulikuwa umetoweka tangu alipojibanza kwenye maficho yake bila mtu ambaye alikuwa anamsubiria kule chini kujitokeza. Hatimaye sasa alianza kukata tamaa. Koplo Tagris alipokuwa katika harakati za kutafuta mbinu nyingine mbadala ya kutimiza lengo lake, mara baada ya kuona kwamba masaa yalikuwa yanakwenda bila mtu ambaye alikuwa anamsubiria kujitokeza katika eneo lile, mara darubini ya bunduki yake ikanasa taswira ya gari jeusi aina ya VW Amarok ambalo hili lilikuwa linaingia na kutafuta maegesho kwenye eneo la maegesho ya mbele ya magari ya Vampire Casino. Tukio lile likampelekea Koplo Tagris Sega ashikilie vizuri lensi ya darubini ya bunduki ile, na huku alikuwa anarekebisha ili kusudi apate kuona vizuri. Taswira nzuri ya sahani ya namba za gari lile ilipoenea vizuri kwenye lensi ya bunduki yake, tabasamu maridhawa likajipenyeza usoni mwake, na hapo sasa alipiga mrusi mwepesi wa kujipongeza kwa matokeo mazuri ya uvumilivu wake. Lile gari jeusi VW Amarok TDI liliingia kwenye maegesho ya Vampire Casino na kwenda kusimama umbali wa hatua chache kutoka kwenye ule mlango wa kasino, na kisha kilipita kitambo kifupi bila mtu yule kushuka kwenye gari. Koplo Tagris alipokuwa mbioni kukata tamaa, mara kaona mlango wa dereva wa gari hilo ulikuwa unafunguliwa. Mwanamume mrefu mnene na mweusi mwenye kitambi cha ukwasi aliyekuwa amevaa suti nadhifu ya kodrai ya rangi ya ugoro alikuwa anashuka kwenye gari hilo na kufunga mlango, na kisha sasa alianza kutembea taratibu kwa kujiamini kuelekea kwenye ule mlango wa mbele wa Vampire Casino. Umri wake ulikuwa ni kama miaka zaidi ya 50 hivi, na alikuwa ameshikilia simu yake kubwa ya kifahari ama smartphone pamoja na funguo za gari alikuwa amening'iniza kwenye mkono wake. Koplo Tagris akajisogeza vizuri kwenye ile bunduki yake, na huku alikuwa anafinya jicho lake moja ili kusudi kuliruhusu jicho lake lingine kuona vizuri taswira ya kiumbe kile ambacho kilikuwa mbele yake kupitia ile darubini kali ambayo ilikuwa juu ya bunduki yake ya kudungulia. Alichokiona mbele yake kupitia ile darubini, alipata uhakika wa 100% kwamba yule mtu ambaye alikuwa anamsubiria kwa muda mrefu wa masaa 3 yaliyopita akiwa juu ya jengo la ghorofa la biashara la Rapture and Capture alikuwa ndio huyu ambaye alikuwa anamuona mbele yake. Mtu yule alikuwa ndio PJ Todo mwenyewe. Koplo Tagris Sega aliendelea tu kumtazama PJ Todo kwa makini, na huku alikuwa anarekebisha vizuri darubini ya bunduki yake. Taswira ya mgongo wa PJ Todo ilipoenea vizuri kwenye msalaba wa shabaha, Koplo Tagris Sega alivuta pumzi nyingi na kisha kuibana kifuani, na kisha kwa utulivu wa hali ya juu alivuta kilimi cha ile bunduki yake. Bwana PJ Todo hakumaliza hata kupanda ngazi ya mwisho katika baraza la Vampire Casino kule chini. Risasi moja kutoka kule juu ambako alikuwepo Koplo Tagris ilikwenda kupenya mgongoni mwake kwenye koti lake la suti upande wa kushoto na ikamtupa hewani, na huku ilikuwa naacha tundu kubwa kwenye moyo wake. Risasi ile ilitokezea mbele yake na kusafiri kwenda kukidungwa vibaya kioo cha mlango wa mbele wa ile kasino. Hapo sasa sauti mbaya ya mpasuko wa kioo kile ilisikika. Wakati PJ Todo anatoa chini, risasi nyingine ya pili ilikwenda kupasua vibaya shingo yake na kumtupa mbele, na huku funguo ya gari pamoja na ile simu yake ya mkononi ambavyo alikuwa ameshika vilikuwa vinamponyoka kutokea mikononi mwake. PJ Todo hakupata nafasi ya kuomba maji hata kwa sekunde moja tu, kwa sababu alipotua chini ya sakafu la baraza lile, kiwiliwili chake kilitikisika kidogo na kutulia, na huku majeraha yake alikuwa anavuja damu nyingi. Koplo Tagris akiwa ameridhika na kazi yake ambayo alikuwa ameifanya, alichukua kitabu kidogo pamoja na kalamu kutoka mfukoni mwake. Kitabu hicho kilikuwa ni orodha ya majina ya watu ambao alikuwa anawatafuta. Akaanza kuyapitia majina yale hadi pale ambapo alipolifikia jina la PJ Todo, ambapo aliweka kituo na kuchora alama ya X juu ya jina hilo, na huku tabasamu jepesi lilikuwa linajivinjari usoni mwake. Alipokirudisha kitabu kile mfukoni mwake, alichukua pipi ya kijiti na kuimenya taratibu na kisha akaitia mdomoni. Pumzika salama PJ Todo. Rafiki zako pia watakufuata huko unakokwenda hivi karibuni tu. Alikuwa anazungumza vile Koplo Tagris kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa anafyatua na kisha kuikunja vyema stendi ya ile bunduki yake ya kudongolia aina ya sniper rifle 338 la pua Magnum, na kisha kuelekea sehemu ambako alikuwa ameacha begi lake. Tukielekea sasa upande wa pili kwa yule mpelelezi wa kujitegemea ambaye alikuwa anatumia jina feki la Steven Masika.
Nilikuwa ni miongoni mwa watu wachache walioshuhudia kwa ukaribu kabisa tukio lile la kupopolewa vibaya na risasi la mwanaume mmoja kwenye baraza la Vampire Casino. Muda mfupi uliopita nilikuwa nimeingia na kuegesha gari langu kwenye eneo la maegesho ya magari pale Vampire Casino. Nilikuwa natokea kule kwenye ile fukwe ya bahari ya Hindi ambako alikuwa ameuawa Zera. Akili yangu bado ilikuwa natafunwa na jinamizi la hisia mbaya za kifo cha Zera. Hata hivyo, kifo kile kilikuwa kimenijengea dhana timilifu katika fikra zangu. Ilikuwa ni dhana ya kwamba wale watu waliokuwa wamemuua Zera walikuwa wanautambua vizuri kabisa uwepo wangu pale kwenye kasino ya Vampire. Kwa sasa nilikuwa napaswa kuwa makini katika harakati zangu. Wauaji walikuwa wananiwinda kwa hali na mali, na hali ile nilikuwa nimependa sana, kwa sababu tafsiri yake ni kwamba kadri wauaji wale walivyokuwa wananikaribia mimi, ndio walikuwa wananiweka karibu na majibu ya maswali yangu mengi ambayo mimi nilikuwa najiuliza. Niliwaona adui zangu kama watu waoga mno wasiokuwa na ujasiri wa kunifikia, na badala yake walikuwa wanajaribu kuniogopesha kwa kumuua Zera. Mara baada ya kuegesha gari langu katika eneo lile la maegesho ya magari la Vampire Casino, nilikuwa nimeamua kutoshuka kwenye gari langu kwa muda sasa, hasa mara baada ya kukumbuka vizuri ule mtafutano ambao nilikuwa nimeusababisha mara ya mwisho wakati ambapo nilikuwa nimeingia ndani ya kasino ile na kuonana na binti Zera. Mpaka muda huu nilikuwa na hakika kabisa kwamba taarifa zangu zilikuwa tayari zimeufikia uongozi wa kasino pamoja na uongozi wa polisi pia, na huku nikihusishwa moja kwa moja na tukio lile la kifo cha mtu yule kwenye kile chuo cha kasino ambacho kilitokea siku ya jana. Zera alikuwa amefariki dunia katika harakati za kunisaidia mimi nionane na Milikesh, msichana kahaba professional kabisa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini lengo lake lilikuwa halijatimia, na hivyo sasa nilikuwa nimeamua kuanza kazi hii upya kabisa. Ingawa nilikuwa sina ratiba kamili ya Milikesh juu ya kuingia na kutoka kwake kwenye hii kasino, hata hivyo nilikuwa nimeazimia kusubiria tu nikiwa ndani ya gari langu vile vile hadi hapo ambapo nitaliona tena lile gari jeusi aina ya Texas Longhorn Van ambalo ndilo huwa linamleta na kumchukua Milikesh hapa katika kasino ya Vampire, ili kusudi na mimi nianze kazi yangu ya kumfuatilia. Nikiwa ndani ya gari langu nilikuwa naendelea tu kuyatembeza macho yangu nikiwa nachunguza vizuri kila mtu ambaye alikuwa anaingia na kutoka kwenye ule mlango wa kasino. Na huku nilikuwa naamini fika kabisa kwamba huenda kwa kufanya vile majibu ya maswali yangu mengi kichwani yangeweza kupatikana kwa urahisi. Nikiwa sasa naendelea tu kusubiria ndani ya gari langu vile vile nje katika eneo hili la maegesho ya magari ya kasino hii, mara macho yangu yakajikuta yalikuwa yanavutiwa na gari jeusi la kifahari VW Amarok TDI ambalo hili lilikuwa linaingia kwenye viunga vya maegesho ya magari ya hii kasino na kutafuta sehemu nzuri ya maegesho. Gari hili wakati linasimama, mara nikauona mlango wa dereva ulikuwa unafunguliwa, na kisha mwanamume fulani alikuwa anashuka, na huku mkononi mwake alikuwa ameshikilia simu na alikuwa amening'iniza funguo za gari yake pia. Mwanamume yule mnene na mweusi mwenye kitambi cha ukwasi alikuwa amevaa suti nadhifu kabisa ya corduroy rangi ya ugoro. Mara aliposhuka kwenye gari yake, mwanaume yule alianza kutembea taratibu akiwa anaelekea kwenye ule mlango wa kasino. Ilikuwa ni wakati ambao yule mwanamume alipokuwa anamaliza kupanda ngazi ya mwisho kabisa pale barazani, ndipo kilitokea kitu ambacho kusema kweli kabisa kilinistua mno. Ghafla nikamwona mwanaume yule mrefu alikuwa anasombwa hewani na kutupwa mbele ya baraza la kasino ile kama kishada. Alafu muda ule ule nikasikia sauti kali ya mpasuko wa kioo cha mlango wa ile kasino, na huku simu yake mtu yule pamoja na funguo ambavyo alikuwa amefika mkononi vilikuwa vinaangukia kwenye sakafu pale barazani. Watu wachache walioliona tukio lile wakashikwa na taharuki kubwa. Hata hivyo mimi sikuwa miongoni mwa watu walioshangaa sana tukio hilo. Badala yake fikra zangu zikajikita katika kutaka kujua nini ambacho kilikuwa kimemsibu huyu mtu. Nilifungua mlango wa gari langu haraka sana na kisha kushuka, na huku uzoefu wangu ulikuwa unanieleza kwamba ile ilikuwa ni kazi ya kitaalamu kweli kweli, na ilikuwa ni kazi ya aina yake kuwahi kutokea hapa Dar es Salaam. Wakati nikiwa namkaribia huyu mwanamume ambaye alikuwa ameangushwa kwa risasi, ambaye wakati huu alikuwa amelala chali pale barazani kwenye kasino ile, na huku akiwa hajitambui kabisa, fikra zangu zikahamia sasa kwa mdunguaji. Yoyote aliyefanya tukio lile alikuwa anapaswa kuitwa mdunguaji hatari wa daraja la kwanza kabisa kwa ubora wa kazi yake vile ambavyo alikuwa amefanya, na alikuwa ni mdunguaji ambaye hakuwa anakubali kabisa risasi yake ipotee bila kuleta majibu. Wazo hilo sasa likanifanya nigeuke Niligeuka haraka na kisha kuanza kuyachunguza majengo ya ghorofa ambayo yalikuwa jirani na eneo hili la Vampire Casino. Na ni kweli kabisa nilikuwa sahihi, na kama ningechelewa kwa sekunde chache, basi huenda nisingejua kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo lile. Juu ya jengo lile la ghorofa la biashara la Rapture and Capture ambalo lilikuwa linatazamana na ile kasino ya Vampire, nilimwona mtu fulani ambaye alikuwa amevaa kofia nyeusi ya sombrero na alikuwa amevaa mavazi meusi kabisa. Alikuwa anatokomea kwenye ukingo wa jengo lile. Hisia zangu zikaniambia wazi kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ni mwanamke. Yote ni kutokana na umbo na muonekano wake kama ambavyo nilikuwa nimemuona. Hapo sasa maswali mengi yakaanza kupita kichwani mwangu, na huko nilikuwa nashindwa kuelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Hata hivyo, wazo fulani likanijia kichwani mwangu kwamba endapo ningeweza kucheza vizuri na muda, basi ningeweza kulifikia lile jengo la Rapture and Capture na kumtia mikononi yule muuaji ambaye nilikuwa na kila uhakika kwamba wakati ule bado alikuwa katika harakati za kutoroka kutoka kwenye jengo lile. Kwa hivyo sasa sikutaka kupoteza muda. Nilimsogelea yule mtu ambaye alikuwa amedunguliwa vibaya kwa risasi, ambaye wakati huu alikuwa amelala chali kwenye ile baraza la kasino, na huku damu nyingi kutoka kwenye majeraha yake zilikuwa zinaendelea kusambaa pale chini sakafuni. Nilikuwa nataka nijue kwamba huyu mtu alikuwa ni nani kabla ya mashuhuda wengine hawajafika kwenye eneo lile. Kwa hivyo sasa haraka sana niliinama na kisha kumchunguza vizuri huyu mtu kwa makini. Hata hivyo sikufanikiwa kabisa chochote, kwani sura ya huyu mtu ilikuwa nyingine kabisa machoni mwangu. Bila kupoteza muda, mikono yangu ikaanza kufanya ziara fupi kwenye mifuko ya suti ya mtu yule. Nilipomaliza kufanya upekuzi wangu, nikawa sasa nimefanikiwa kupata kadi ndogo ya kitambulisho cha kazi cha huyo mtu, lakini pia kulikuwa na leseni ya udereva pamoja na kadi ndogo ya wanachama wa Vampire Casino. Niliposoma maelezo ambayo yalikuwa kwenye kitambulisho cha kazi cha huyo mtu, niligundua kwamba huyo mtu alikuwa ni mwanausalama na alikuwa na cheo cha juu kabisa, na jina lake alikuwa anaitwa PJ Tondo. Nikarudisha vile vitambulisho vyake mfukoni mwake. Hapo sasa nikaendelea kufanya upekuzi kwenye sehemu nyingine za mwili wake. Bastora yake aina ya 38 polisi automatiki ilikuwa kwenye mfuko wake wa koti lake la suti. Nilichukua haraka ile bastora na kisha kuichunguza. Hapo sasa niligundua kwamba ilikuwa imejaa risasi. Hata hivyo sikuichukua, badala yake nikairudisha kwenye ule mfuko, na huko nilikuwa namwacha huyo mtu na kisha kusogea jirani kidogo na eneo lile, sehemu ambapo ilikuwa imeangukia ile simu yake ya mkononi. Ile simu ilikuwa imepasuka vibaya na kila kitu kilikuwa kimesambaratika simu yake. Niliyatembeza macho yangu haraka katika eneo lile. Hapo sasa nikaiona simu kadi ya ile simu ya huyo mtu ambayo ilikuwa imeanguka pale chini sakafuni. Nilichukua ile simu kadi haraka na kisha kuitia mfukoni. Watu wachache ambao walikuwa wameshaanza kusogea katika eneo lile, sikuwapatia kabisa nafasi ya kunishangaa, na badala yake haraka nikajichanganya kati yao na kuwatoroka. Nilipofika nje katika eneo lile la Vampire Casino, nilianza kutimua mbio kuelekea kwenye lile jengo la ghorofa la biashara la Rapture and Capture ambalo hili lilikuwa linatazamana na hili jengo la Vampire Casino. Ni kweli kabisa, mara baada ya sekunde chache sana nilifika kwenye hili jengo la ghorofa la biashara la Rapture and Capture, na huko mawazo yangu yalikuwa yanatuma kwamba nielekee sehemu ambapo kulikuwa na lifti katika jengo hili. Lakini sasa kitendo cha kuiona ile lifti ilikuwa nafika chini kwenye ground floor kikanipelekea nisite kukikaribia kile chumba cha lifti ile. Kwa sasa kujibanza pembeni nyuma ya nguzo moja katika jengo lile. Mlango wa kile chumba cha lifti ulipofunguka, mtoto mdogo wa kike aliyevaa sare za shule ya msingi alikuwa anatoka, na huku alikuwa anaonekana kufurahia safari yake kwenye ile lifti, na mbali na pale hakukuwa na mtu mwingine yeyote ndani ya chumba kile. Kusema kweli kabisa, nilishangazwa mno na tukio hili. Machali akaanza kunicheza pale ambapo niliwaza kwamba yule mdunguaji bado atakuwa ndani ya jengo hili na huenda atakuwa ameachana na wazo la kushuka chini ya jengo hili kwa kutumia lifti mara baada ya kuhisi hatari ya kushindwa kulitoroka jengo lile. Hisia zile sasa zikanipelekea niharakishe haraka kuelekea upande wa kushoto, mwisho kabisa katika jengo lile, sehemu ambapo kulikuwa na ngazi ya kuelekea ghorofa za juu kabisa za jengo. Nilipozifikia zile ngazi nikaanza kuziparamia haraka haraka nikiwa napanda, na huku nilikuwa nimechukua tahadhari aina zote. Nilipofika ghorofa ya pili katika jengo lile sikumuona kabisa wale mtu. Kwa hivyo nikaendelea tu kuzipanda zile ngazi nikielekea ghorofa ya tatu. Katika korido ya ghorofa ya tatu nilipofika, nilikutana na kijana mmoja wa kiume mfanyakazi wa ofisi za mawasiliano ambazo zilikuwepo kwenye eneo lile.
Nikamuuliza kijana huyu kama alikuwa amemwona mtu ambaye alikuwa anafanana na maelezo yangu. Yule kijana hakuonekana kabisa kuelewa chochote kile ambacho nilikuwa namuuliza, wala hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye jengo hili. Kwa hivyo nikaachana naye na kuzidi kupanda ngazi za kuelekea ghorofa ya 4 katika jengo lile. Mara tu nilipoingia kwenye korido ya ghorofa ya 4 katika jengo hilo, ghafla nikakutana na yule mtu ambaye nilikuwa nimemuona kule sehemu ya juu ya lile jengo muda mfupi uliopita, mara baada ya yule mwanaume kupopolewa vibaya na risasi kwenye kile kibaraza cha Vampire Casino. Nilikutana na huyu mtu katika korido pana katika ghorofa hii ya 4. Alikuwa ni msichana wa makamu aliyevaa mavazi meusi na kofia ya sombrero kichwani. Mgongoni alikuwa amebeba begi la kijeusi jembamba na refu la ngozi, na huku macho yake alikuwa ameyafunika kwa vioo vyeusi vya miwani yake. Sikupata nafasi ya kumtathmini vizuri huyu msichana usoni, ingawa niliweza kukadiria umri wake ulikuwa ni kati ya miaka 25 mpaka 27 hivi. Ingawa msichana yule alikuwa amevaa viatu virefu vya ngozi aina ya Travolta, lakini alikuwa anatembea haraka kwa kujiamini kweli kweli, na huku mjonge wake ulikuwa anatengeneza starehe ya kipekee ambayo hii ilikuwa inatokana na mtikisiko wa umbo lake la kike, lakini la kikakamavu. Mara tu nilipoingia kwenye ile korido, huyu msichana alikuwa anakuja mbele yangu. Kwa sasa tulipishana, na huku akili yangu ilikuwa inaanza kufanya kazi haraka haraka katika kutaka kuamua nifanye kitu gani. Hata hivyo sikuendelea mbele na safari yangu. Kwa sasa mara tu tulipopishana na huyo msichana, niligeuka haraka na kisha kumtazama. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba hata yeye alikuwa na lengo kama langu pia la kugeuka na kisha kunitazama. Kwa sasa macho yetu yalikutana. Nilichoweza kuona katika uso wa huyo msichana ilikuwa ni hasira pamoja na chuki mbaya kweli kweli ambayo ilikuwa imeshindwa kujificha. Hisia zilikuwa ni jambo muhimu sana katika kazi yangu na kamwe sikuwa nataka kuzipuuza. Macho ya huyu dada yaliyojificha nyuma ya miwani meusi ambayo alikuwa amevaa yalipokutana tu na macho yangu, huyu dada aligeuka na kisha kuendelea tena na safari yake, na mara hii alikuwa anazidisha hatua zake kwa haraka zaidi. Hey, nilimuita vile huyu dada. Hey, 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 hello. Nilikuwa nazidi kumuita vile huyu dada, lakini ilikuwa ni kazi bure, kwa sababu dada huyu hakuniitikia kabisa wala kusimama. Badala yake alikuwa anaendelea tu kuharakisha akielekea mwisho kabisa wa ile korido. Hapo sasa fikira fulani zikaanza kunijia akilini mwangu kwamba alikuwa anaiwahi lifti ya lile jengo. Sikuwa nataka kuendelea kumsubiria huyu dada ageuke tena na kuitikia vile ambavyo nilikuwa namuita. Kwa sasa niligeuka na kisha kuanza kutimua mbio kumfukuzia. Hata hivyo nilikuwa nimeshachelewa, kwa sababu kile chumba cha lifti tayari kilikuwa kimefika kwenye ile ghorofa, na mlango wake ulipofunguka mwanaume mmoja alitoka. Tukio lile likampatia fursa nzuri huyu dada niliyekuwa namfukuzia kuingia ndani ya chumba kile cha lifti, na huku alikuwa anageuka na kunitazama kwa uso wa tabasamu jepesi lenye kunicheka. Nilikuwa nimeshachelewa tayari, msikilizaji, kwa sababu wakati mimi nilipokuwa nakaribia kile chumba cha lifti, mlango wake ukawahi na kisha kujifunga nikiwa nimesaliwa na hatua chache za kukifikia kile chumba. Nikasimama ghafla, na huku nilikuwa na ilaumu kweli kweli akili yangu kwa kuchelewa kufanya maamuzi ya haraka. Hata hivyo sikukubali kushindwa. Kwa sasa haraka sana nikaanza kutimua mbio kuzirudia tena zile ngazi ambazo nilikuwa nimetumia kupanda huku juu. Nikaanza kushuka chini ya jengo hili ambazo ngazi hizi zilikuwa mwisho kabisa mwa ile korido. Nilipofika huko chini kwenye ghorofa ya tatu ya jengo lile, nikakiona kile chumba cha lifti kilikuwa kinaendelea kushuka tu ghorofa za chini bila kusimama. Kwa sasa hata mimi nikaendelea kushuka zile ngazi haraka haraka. Nilikuwa naelekea ghorofa ya pili, na huku hasira zilikuwa zinazidi kuchemka kwenye mwili wangu kwa kile kitendo cha kupigwa chenga kama mtoto na huyo mwanamke. Kile chumba cha lifti kilipofika ghorofa ya pili kilisimama na mlango wake ulifunguliwa. Nikiwa sasa katika hali ya kusubiri, mara nikamwona yule dada alikuwa anatoka kwenye kile chumba cha lifti, lakini kutokana na msongamano mkubwa uliosababishwa na wafanyakazi wengi waliokuwa wanatoka kwenye ofisi zao katika jengo lile, sikupata nafasi ya kumfikia huyu dada kwa urahisi. Kwa sasa nikaanza kulipangua lile kundi la wafanyakazi waliokuwa wanatoka kwenye zile ofisi zao, nikiwa namfuata tena huyu dada. Kitendo kile sasa kilikuwa kimemshtua huyu dada ambaye nilikuwa namfukuzia. Alikuwa tayari ameshajichanganya kwenye hili kundi la watu waliokuwa wanatoka maofisini, na aliponiona nikiwa nalipangua lile kundi la wafanyakazi ili kusudi kumfuata yeye, aliwahi na kisha kuichomoa bastola yake mafichoni.
Muda ule ule nikasikia milio mitatu ya risasi kwenye ile korido, na ghafla kulikuwa na giza zito mle ndani. Kilichofuata mara baada ya pale zilikuwa ni sauti za vilio pamoja na mayowe zikiwa zinahanikiza kila pembe kwenye korido ile. Moyo wangu ulipiga kiti kwa nguvu mara baada ya kuhisi kwamba kwa mara nyingine tena nilikuwa nimezidiwa ujanja na huyu dada. Ilikuwa ni kuzidiwa ujanja kwa mara ya pili. Hali ile kusema kweli kabisa iliusononesha sana moyo wangu. Hata hivyo sikuwa na namna nyingine yoyote ya kuweza kufanya. Kwa sasa nikapiga moyo konde na kuitupa karata yangu ya mwisho iliyosalia mkononi. Ramani ya jengo lile hadi kwenye ghorofa ya 4 sasa nilikuwa nimeijua vizuri kabisa kwa muda mfupi ambao nilifanikiwa kuwa mwenyeji wa jengo hili. Kutoka pale ambapo nilikuwa nimebakisha ngazi chache kufika ghorofa ya chini kabisa katika jengo lile. Na kutoka pale ambapo nilikuwa sikuwa mbali kabisa na zile ngazi za kushukia ghorofa ya chini kabisa majengo. Kwa sasa nikaanza kutimua mbio nikiwa napangua lile kundi la wafanyakazi ambao walikuwa wanahaha huku na kule mara baada ya kusikia milio ile ya risasi. Nilizifikia zile ngazi na kisha kuanza kushuka chini haraka haraka, na huku nilikuwa nawapita wale wafanyakazi ambao nao pia walikuwa wanatimua mbio kushuka kule chini kwenye ghorofa. Nilipofika kwenye ghorofa ya chini kabisa ya lile jengo, nikashika uelekeo wa kule ambako kulikuwa na chumba cha lifti, lakini safari hii nilikuwa nimekamata vyema kabisa bastola yangu mkononi, tayari kwa ajili ya kujibu shambulizi lolote ambalo lingejitokeza mbele yangu. Wakati nikiwa nakifikia kile chumba cha lifti, mara nikaona mlango wake ulikuwa unaanza kujifunga, na nilipochungulia mle ndani hapakuwa na mtu yoyote ule. Nikasimama na huku nilikuwa nimeshikwa na mshangao usioelezeka kabisa. Ina maana kwamba huyu dada atakuwa ameshatoka kwenye chumba cha lifti na kisha kukimbia ama vipi? Nilikuwa najiuliza vile maswali bila kupata majibu yake, na nikiwa katika hali ile, mara wazo fulani likanijia akilini mwangu. Niligeuka haraka haraka na kisha kutazama eneo la maegesho ya magari katika jengo lile. Hapo sasa nikaliona gari dogo jeupe, taksi ya abiria Corolla Limited, lilikuwa linayaacha maegesho ya jengo hili na kuingia barabarani. Machali akanicheza tena. Kwa sasa nikaanza kutimua mbio nikiwa nafukuzia ile taksi. Sikufanikiwa kabisa kuifikia kwa sababu huenda kila kitu kilikuwa kimepangwa. Gari lile aina ya Corolla Limited nyeupe iliyokuwa na kibandiko cha taksi juu yake pamoja na ufito wa njano ubavuni lilikuwa linaondoka kwa kasi kubwa sana katika eneo lile na kisha kuingia barabarani, na huku mimi nilikuwa umbali usiopungua mita 50 kutoka pale ambapo nilikuwa. Nikaendelea tu kutimua mbio nikiwa nafukuza hili gari, lakini sasa nilikuwa ni kama vile mtu ambaye nilikuwa naendeshwa na nguvu za mwili na sio utashi wa akili, kwa sababu haikuwa inawezekana kabisa eti gari lile niweze kulikimbiza kwa miguu yangu. Hatimaye sasa mdongoaji alikuwa ameniacha, na huku nikiwa siamini kabisa macho yangu kama kweli nilikuwa nimeshindwa kumtia mikononi. Nilisimama tu na huku nilikuwa natazama lile gari na vile ambavyo lilikuwa linatokomea mbele yangu, na huku donge la hasira lilikuwa limenikaba kooni, kwa sababu kwa maana nyepesi ni kwamba nilikuwa nimepoteza pointi zote muhimu za ushindi katika pambano langu. Mwisho wa siku nilikata tamaa kabisa na kuanza kutembea kivivu. Nilikuwa narejea tena kule kwenye eneo la maegesho ya magari la Vampire Casino, na huku mawazo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwangu. Na kitu kingine cha ajabu ni kwamba wakati nikiwa nalifikia lile eneo la Vampire Casino kwenye maegesho ya magari, ule mwili wa yule mtu ambaye alikuwa amedunguliwa vibaya kwa risasi kwenye baraza la kasino lile muda mfupi tu uliopita ulikuwa tayari umeshaondolewa katika sehemu ile, na ile sehemu ya kibaraza ambapo alikuwa amefia yule mtu ilikuwa imeshasafishwa vizuri kabisa kiasi kwamba mtu yoyote ambaye alikuwa amefika muda huu asingeweza kabisa kujua kitu chochote ambacho kilikuwa kimetokea muda mfupi uliopita pale. Hali ile kusema kweli kabisa ikanishangaza sana. Na huku nilikuwa najiuliza maswali kama kulikuwa na walazima wote wa polisi kufanya uchunguzi wao na kuondoa haraka mwili wa yule mtu namna kama vile. Niliendelea tu kulichunguza eneo lile, na hapo niligundua kwamba hata kile kioo cha mlangoni ambacho kilikuwa kimepasuliwa kwa risasi za mdongoaji nacho kilikuwa kimeshawekwa kipya tayari. Yaani mambo yalikuwa yamekwenda haraka mno kiasi cha kuzishangaza sana hata fikra zangu. Na huku nilikuwa nashindwa kabisa kuelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ile kasino kilikuwa ni kitu gani. Wakati huyu alikuwa amesalia magari machache kwenye eneo la maegesho pale Vampire Casino.
Hisia za kutopiga hatua yoyote katika harakati zangu za uchunguzi bado zilikuwa zinaendelea kuisimanga nafsi yangu, na kusema ukweli kabisa hali ile ilikuwa inadhoofisha sana akili yangu. Nilikuwa namfikiria Merikesh na kisha kuanza kuhisi kwamba huenda angekuwa chanzo muhimu cha kusonga mbele katika harakati zangu. Hata hivyo sasa nilitambua wazi kabisa kwamba swala lile kwa sasa lisingewezekana kwa urahisi. Kwa hivyo sasa nikaingia kwenye gari yangu na kuamua kuondoka kwenye yale maegesho ya magari ya Vampire Casino. Tukielekea sasa upande wa pili kwa kina Fulgence Kasi pamoja na wenzake akina Pweza, huku kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Hivi nyinyi mnadhani ni kitu gani ambacho kinaendelea? Fulgence Kasi alikuwa anauliza vile swali kuwaelekezea wenzake, na ilikuwa ni muda mfupi mara baada ya mwili wa PJ Todo kuondolewa na kupelekwa kwenye chumba cha uhifadhi ya maiti katika hospitali ya taifa Muhimbili. Mimi hapa nahisi kwamba huenda kuna mtu ama watu fulani waliopo nyuma ya huu mpango. Pweza alikuwa anazungumza pale kwa tafakuri. Hapo sasa Fulgence Kasi aligeuka na kisha kumtazama. Mimi sitaki kabisa kukubali katika akili yangu kwamba vifo vya Guzbert Kojo pamoja na huyu PJ Todo ni vya bahati mbaya. Kwa sababu kama mkitafakari vizuri hapa, mtagundua kwamba watu hawa wameuawa nyuma ya mipango timamu kabisa. Pweza alikuwa anazungumza pale kwa msisitizo. Taratibu sasa hata mimi naanza kukubaliana na hoja yako Pweza. Lakini sasa swali langu la msingi hapa linaendelea kubaki pale pale kwamba ni nani aliyoko nyuma ya huu mpango? Fulgence Kasi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaendelea kufikiria. Sasa hilo ndilo swala ambalo tunatakiwa kushughulika nalo kuanzia sasa. Vinginevyo kama wale tumbili wangekuwa hai, basi labda tungeweza kusema kwamba wao ndio wanahusika. Lakini wale mbona hawako hai? Pweza alikuwa anazungumza vile kwa utulivu. Tumbili gani ambao unazungumzia? Kombe alikuwa anauliza vile swali. Koplo Tagris Sega pamoja na Sergeant Chacha Marwa. Lakini wote tumewapokea kule airport na kisha kuwazika kwa macho yetu kabisa yanashuhudia. Sasa nani yuko katika hii mipango ya mauaji ambayo inaendelea? Pweza alikuwa anafafanua vile. Lakini mimi jamani, hapa nilikuwa na wazo moja. Kombe akaingilia kati na kuwapelekea wenzake wageuke na kisha kumtazama kwa shauku. Wote walikuwa wamesimama nje ya jengo la Vampire Casino. Taarifa za kuuawa kwa huyu mwanausalama PJ Todo zilikuwa zimewafikia muda mfupi uliopita, wakati ambapo walikuwa wanatoka kule kwenye ufukwe wa bahari walikomzika Zera. Walichokifanya mara baada ya kufika pale Casino Vampire ilikuwa ni kufanya taratibu za haraka kuondoa kabisa mwili wa PJ Todo bila kuwashirikisha askari polisi kwa sababu ambazo walikuwa wanazijua wao. Wazo gani ambalo wanalo? Pweza alikuwa anamuuliza pale mwenzake Kombe kwa shauku. Kombe alikuwa amechuchuma pale kwenye kibaraza cha kasino hilo na huku macho yake alikuwa anaendelea na uchunguzi. Risasi zilizomaliza PJ Todo huenda zikawa zimetokea kule juu. Kombe alikuwa anazungumza vile kwa utulivu. Juu wapi tena? Wote wakauliza pale kwa shauku. Juu kabisa kwenye jengo la biashara la Rapture and Capture kule. Kombe alikuwa anazungumza vile, na hapo sasa wote waligeuka na kisha kutazama kule ambako alikuwa anatazama yeye. Ni kwa nini unafikiria kwamba risasi inawezekana zimetokea kule juu ya jengo? Fulgence Kasi alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaendelea tu kutazama kule juu ya lile jengo. Kwa sababu kama utatazama vizuri kule juu bwana Fulgence, utagundua kwamba kuna pembe nzuri sana ya shabaha ambayo inaweza kutumiwa na mdunguaji yoyote yule. Kombe alikuwa anazidi kufafanua. Mdunguaji awe katika jiji la Dar es Salaam kweli? Pweza alikuwa anauliza vile kwa mshangao. Dar es Salaam bado haijafikia kuwa na matukio ya kihalifu ya namna kama hiyo bwana. Alikuwa anazungumza vile Fulgence na huku alikuwa anaonekana kupingana na wazo la bwana Kombe. Unajua mimi nimelitumikia jeshi la Tanzania kwa zaidi ya miaka 8. Kwa sasa niko na uzoefu mzuri sana na hiki ambacho nazungumza.
Mtu wa kawaida tu hawezi kuwa na ufundi wa kumdungua mtu katika umbali kama huu bila kupoteza risasi hata moja. Kombe alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo, na huku alikuwa anaendelea kutazama kule juu. Alikuwa anamaanisha kweli kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa sasa Kombe, wanataka kutuambia kwamba PJ Todo ameuawa kwa risasi za mdunguaji, si ndio? Fulgence Kansi alikuwa anauliza vile swali tena, na huku alikuwa anamtazama Kombe kwa uyakinifu. Sina hakika sana na hilo, lakini pia hilo linawezekana kwamba ndio lililofanyika. Kombe alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anaendelea kufikiria. Maelezo ambayo Kombe alikuwa amezungumza yaliwapelekea Fulgence Kansi pamoja na mwenzake Pweza wageuke na kisha kutazamana kwa muda, na kisha ukimya wa sekunde chache ulifuatia, na huku kila mtu alikuwa anazishirikisha vizuri hisia zake kwenye hilo ambalo Bwana Kombe alikuwa amezungumza. Yoyote aliyemdungua PJ Todo anapaswa kuwa askari mzoefu sana na mdunguaji makini sana. Kombe alikuwa anaendelea kufafanua vile. Askari jeshi ama polisi? Fulgence Kansi alikuwa anauliza vile kwa makini. Anaweza kuwa yoyote tu, askari jeshi ama hata askari polisi pia. Kombe alikuwa anazungumza vile. Ni kwa nini unadhani inaweza kuwa hivyo? Pweza aliuliza vile. Mara nyingi protokali za kijeshi hufuatwa pale siasa inapoonekana kushindwa kufanya kazi. Maneno ya Kombe yalipelekea wenzake wageuke na kisha kumtazama kwa shauku. Ni wazi kabisa kile ambacho Kombe alikuwa anazungumza, hawa wenzake walikuwa hawaelewi kabisa alichokuwa anamaanisha ni kitu gani. Unamaanisha kitu gani Kombe kuzungumza kama hivyo? Fulgence Kansi alikuwa anauliza pale kwa shauku. Huelewi nini hapo Fulgence? Mbona kila kitu kiko wazi kabisa na kinajieleza? Nyinyi nyote si mnajua kwamba kazi tunafanya hapa kwa kiasi kikubwa ni kwa minajili ya kulinda maslahi ya wanasiasa ama? Sisi tumeajiriwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni watu wa usalama, lakini tunafanya kazi kuwalinda hawa wanasiasa wakubwa. Kumbukeni kwamba katika hii tume kulikuwa na wanajeshi ambao kwa sasa tumewazika. Tumewaua kabisa mara baada ya kuwapeleka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tumewazika kwa sababu walikuwa wanaelekea kuwavumbua wanasiasa wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya, ambao sisi ndio tunalinda maslahi yao. Lakini sasa hatuwezi kujua hawa wanajeshi waliokuwa kwenye hii tume kama walikuwa wao peke yao ama kuna watu wengine walikuwa wanashirikiana nao pia. Kwa sasa kama kuna watu wengine walikuwa wanashirikiana nao, basi mchezo bado unaendelea. Maelezo ya Kombe yakawapelekea Fulgence Kansi pamoja na Pweza waupishe utulivu vichwani mwao, na huku kila mmoja alikuwa anaonekana kuzama kwenye tafakari nzito. Sekunde chache za ukimya zilipita kabla Pweza hajakoa kidogo na kisha kuvunja ukimya huo. Jambo la kwanza muhimu kabisa hapa ni kuhakikisha kwamba polisi hawajitumbukizi kabisa katika suala hili. Fulgence Kansi alizungumza pale kwa utulivu. Mimi naona kwa sasa iko haja ya kumshirikisha mkuu wetu. Pweza alizungumza pale na huku alikuwa anafikiria zaidi. Ya, ni kweli kabisa hilo ni wazo zuri. Lakini kwa sasa nafikiria kwamba bado tuko na nafasi ya kulimaliza suala hili sisi wenyewe. Fulgence Kansi alidakia vile. Mimi nafikiri kwamba hapa swala sio nafasi, lakini ni kukaa chini mapema kabisa na kulipima jambo lenyewe kama litaweza kutatulika kwa kigezo cha muda ama vipi. Kwa sababu kuna wakati wanaweza kupewa muda mrefu sana kufanya mtihani ule ule na kujikuta wanafeli tena. Kwa sasa mimi naona kwamba tulitafakari sana hili swala kwa mapana yake, kwa sababu sote tuliamini kwamba kwa kuwafumba mdomo Corporal Tagris pamoja na Sergeant Chacha Marwa basi ndio ingekuwa ni suluhisho na wanasiasa ambao tunawalinda sisi wangebaki kwa salama. Lakini sasa naona kwamba huenda hatukuwa sahihi. Gozbert Kojo pamoja na PJ Todo wameuawa, na hatuwezi kabisa kujua nani anafuata kuuawa mara baada ya hawa. Kwa sasa kama hatutakuwa makini, kadhia hii unaweza kuona kabisa kwamba inakuja kuhamia kwetu. Kombe alikuwa anamaliza kuzungumza pale huku alikuwa anasimama pale chini.
Huenda ni kweli kabisa ukawa sahihi, Kombe. Ingawa mimi naona mawazo yako ni kama yanaegemea upande mmoja hivi. Sote tunajua vizuri kabisa kwamba PJ Todo alikuwa ni mkuu wa kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu. Na kama ni hivyo sasa, ni kwa nini tusilichukulia hili swala katika mtazamo wa kisiasa? Kwa mfano, labda kifo chake kimetokana na yeye kuvujisha siri za serikali kwa vyama vya upinzani mara baada ya kupewa pesa nzuri na vyama hivyo vya upinzani vyenye nia ya kushika dola. Na labda pengine kifo chake hakihusiani kabisa na hiki ambacho sisi tunawaza hapa. Fulgence Kasi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaunda hoja nzuri ambayo ilimpelekea Pweza tabasamu, lakini uso wa Kombe haukuonekana kabisa kutabasamu. Huenda ukawa uko sahihi kwa hichi ambacho nazungumza Fulgence. Hatimaye sasa Kombe alizungumza vile kwa utulivu. Kwa sasa mimi nafikiri kwamba hatuna haja ya kuwa na wasiwasi. Mimi naona kwamba ngoja tuone mambo yatakavyokuwa yanakwenda, alafu baadaye tutajua tufanye kitu gani. Tunaweza tukawa tunaumiza kichwa tu kuhusu kifo cha PJ Todo hapa, na kumbe kifo chake hakituhusu kabisa sisi wala nini. Kauawa tu kwa sababu zake na maadui zake huko, sisi hatuhusiki kabisa. Fulgence Kasi alikuwa anahitimisha vile kwa kuweka kando mawazo ya Kombe. Basi twendeni kule juu jamani, gorofani tukachunguze, huenda tukapata chochote kile kitu. Kombe alizungumza vile, na ni kweli kabisa wote watatu walikubaliana na wazo lake. Muda mfupi baadaye walikuwa juu ya lile jengo la biashara la Rapture and Capture, na mara baada ya uchunguzi wa hapa na pale sasa wakajikuta walikuwa nakubaliana na hisia za Kombe. Pweza yeye aliokota maganda mawili ya risasi za mdongoaji ambazo hizi zilitumika katika kupokonya uhai wa bwana PJ Todo kwenye lile baraza la kasino ya Vampire. Na huko Fulgence Kasi alikuwa anaokota ganda la pipi ya kijiti sawa kabisa na lile ganda ambalo alikuwa ameliokota kule nyumbani kwa Guzibet Kojo siku ile ambapo alikuta Guzibet Kojo alikuwa ameuawa. Haya maganda ni ya risasi za bunduki nzito sana za kivita, na hakuna mtu yeyote wa kawaida ambaye anaruhusiwa kumiliki silaha ya namna kama hii. Kombe alikuwa anazungumza vile kwa hakika, na huku alikuwa anaendelea tu kuyachunguza kwa ukaribu yale maganda ya risasi mara baada ya kuyachukua kutoka kwenye mkono wa Pweza. Sasa naanza kupata picha kamili hapa kwamba yule mtu aliyehusika na kifo cha Guzibet Kojo ndio huyu pia ambaye amehusika na kifo cha PJ Todo. Fulgence Kasi alikuwa anaongeza kuzungumza pale kwa utulivu kabisa, na huku alikuwa analifikisha lile ganda la pipi ya kijiti mkononi mwake ambalo alikuwa ameokota hapa chini, na ni ganda kama hilo hilo pia aliliona kule nyumbani kwa Guzibet Kojo sebuleni. Kwa vipi, mbona sijakuelewa? Kombe alikuwa anauliza pale swali. Angalia ni hili ganda la pipi. Fulgence Kasi alikuwa anazungumza vile kuwaambia wenzake na kuwapelekea wote wasogee karibu na yeye kwa ajili ya kulitazama lile ganda la pipi kwenye mkono wake. Sasa ganda la pipi liko na shida gani Fulgence? Pweza alikuwa anauliza vile swali kwa shauku, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anashindwa kuelewa. Siku chache tu zilizopita niliokota ganda la pipi kama hili nyumbani kwa Guzibet Kojo ule usiku ambao nilikwenda kukuta ameuawa, na sasa naokota ganda la pipi kama lile lile hapa pia. Inaonyesha wazi kabisa kwamba muuaji ni mmoja. Fulgence Kasi alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaonyesha mshangao. Kwa sasa wanataka useme kwamba muuaji ni mtu ambaye anamung'unya pipi ya kijiti kila pale ambapo anakamilisha kazi yake, si ndio? Basi hii ni maajabu sana kusema kweli, na unajua hainiingia akilini kabisa yani. Pweza alikuwa anazungumza bila kwa mshangao mkubwa, na huku alikuwa anaendelea tu kulitazama hili ganda la pipi. Haya mauaji yote yamefanywa na mtu mmoja. Fulgence Kasi alikuwa anazidi kuzungumza vile, ni kama mtu aliyekuwa amezama kwenye tafakari nzito hivi. Unadhani kwamba huyo mtu muuaji anaweza kuwa ni Steven Masika, yule ambaye sisi tunamtafuta, ama vipi? Kombe alikuwa anauliza vile swali. Kwa Sema ukweli kabisa hakuna mtu ambaye anajua. Ingawa miongoni mwetu tunaweza kuanza hivyo. Na tunachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutafuta ukweli wa hisia zetu, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ambayo iko mbele yetu kwa sasa. Tumtafute kwa udi na uvumba huyu muuaji na kisha tumalizane naye mapema kabisa kabla hajaendelea kumaliza roho zetu. Furugensi Kasi alikuwa anazungumza vile. Lakini sasa Furugensi, hapa tutaanzia wapi wakati hatujui chochote? Pweza alikuwa anauliza vile swali. Tutaanzia kwenye hili ile jengo la ghorofa. Tutatafuta taarifa zote ambazo zitaweza kutusaidia kumnasa huyo tumbili mwingine. Alikuwa anazungumza vile Furugensi Kasi. Ni wazi kabisa walikuwa wanaona mbele yao kulikuwa na hatari kubwa. Tukielekea sasa upande wa pili kwa Bwana Fredi Bagunda pamoja na kijana mwenzake Njama, bila shaka wa watu wawili wanawakumbuka vizuri kabisa. Walikuwa na mashirikiano na Milikesh. Huku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Huyu mtu anayefahamika kwa majina ya Steven Masika amekuwa ni kama saratani mbaya sana kwetu. Ni kama saratani ambayo inahatarisha biashara zetu. Fredi Bagunda alikuwa anazungumza vile kwa utulivu kabisa, na huku mwili wake ulikuwa umestarehe vizuri kabisa kwenye kiti chake cha ofisi ambacho kilikuwa na foronya laini. Njama alikuwa mbele yake akiwa anamtazama kwa makini Bwana Fredi Bagunda. Umejua vipi kama huyo mtu anaitwa Steven Masika? Njama alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao, na huku alikuwa anatathmini kwa ukaribu maneno ya Fredi Bagunda. Nilipigwa simu leo na kuelezwa juu ya hali ya mambo ilivyo. Na inavyoonekana hapa sasa ni kwamba huyu mtu anayefahamika kwa jina la Steven Masika huenda ndiye amehusika na vifo vya Alba Gamo, Guzibet Kojo pamoja na kifo cha PJ Todo pia. Nafikiri sasa unaweza kuvuta picha kwamba huyu Steven Masika ni mtu wa hatari namna gani. Alikuwa anazungumza pale Bwana Fredi Bagunda. Sasa Fredi, unafikiri jambo la busara litakuwa ni kuendelea kumwogopa huyu mtu na kumwacha akiendelea kutamba mitaani? Njama alikuwa anauliza vile swali kwa utulivu. Nilikuwa nataka kwanza upate picha kwamba tunashughulika na mtu wa namna gani Njama. Na kwa taarifa nilizopata ni kwamba kuna vijana watatu waliokabidhiwa kazi ya kumtafuta huyu tumbili. Fredi Bagunda alikuwa anazungumza vile. Unafikiri kwamba huyu mtu ambaye sasa tunamfahamu kwa jina la Steven Masika atakuwa anapata wapi nguvu za kupambana na huu mtandao wetu mkubwa? Njama alikuwa anauliza pale swali. Swali hilo ambalo unauliza hapa Bwana Njama ndio sasa limetufanya tukatoka kwenye kikao saa 10 usiku bila kupata majibu ya kuridhisha. Hisia zetu zilikuwa zimejikita zaidi kwenye vyama pinzani ambavyo hutafuta taarifa za udhaifu wa serikali kwa gharama zozote zile ili kusudi waweze kuzitumia kama mtaji wa kisiasa kuombea kura kwa wananchi. Na baadhi yetu kwenye kikao walikwenda mbali zaidi wakisema kwamba huenda kuna watu fulani waliokuwa wanapanga kuipindua serikali iliyoko madarakani. Alikuwa anazungumza vile Bwana Fredi. Ni kwa nini sasa mmefikiria hivyo kwamba ni mambo ya kisiasa na vyama vya upinzani? Njama alikuwa anauliza vile swali. Ni kutokana tu na tukio la kuuawa kwa mkuu wa kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu PJ Todo. Kwa sababu huyu ni mtu muhimu sana kiutawala na anajua karibu kila kitu ambacho kinaendelea katika hii serikali iliyoko madarakani. Lakini sasa Fredi, huyo PJ Todo anaingia vipi kwenye huu mkasa? Njama alikuwa anazidi kuuliza vile maswali. Hii kazi ambayo tunafanya ni kwa ajili ya maslahi ya baadhi ya wanasiasa, na wanasiasa hao ndio serikali yenyewe. Huenda huyu PJ Todo alikuwa anavujisha siri za mambo yetu. Hapo sasa ndio protokali zikafuatwa na kummaliza. Alikuwa anazungumza pale Fredi Bagunda. Kwa sasa Fredi, hapa kwa maana nyingine unataka kuniambia kwamba kifo cha PJ Todo kinaweza kuwa kimetokana na kuvujisha siri za serikali, si ndio? Huo ulikuwa ni mtazamo tu wa baadhi ya watu wakati tulipokuwa tunajadiliana kwenye kikao Njama. Kwa sasa mwisho wa kikao mkakubaliana kitu gani?
Tulikubaliana kwamba ulinzi na umakini uongezwe na tahadhari zichukuliwe pia. Steven Masika atafutwe popote ambapo anapatikana, na hata atakapopatikana pia azungumze yeye ni nani na anafanya kazi kwa kutumwa na kina nani pia. Na mara baada ya hapo je? Mara baada ya hapo sasa protokali ndio zitafuata. Na vipi kuhusu mzigo wa yule mama sasa Fred? Jama alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaonyesha kuhamisha mada. Nimeshafanya tayari mawasiliano na White Sugar, na hivi sasa tunavyozungumza ameniambia kwamba mzigo uko njiani. Fredi Bagunda alikuwa anazungumza pale huku akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Sasa yule mama amefikia wapi kwa hapa Dar es Salaam? Yupo kwenye chumba kimoja cha hoteli ya Agent 11 hapa Dar es Salaam. Anaendelea kusubiria tu. Maongezi kati ya Fredi Bagunda pamoja na Njama yalikuwa yanaendelea katika chumba kile cha ofisi za kampuni ya usafirishaji wa vifurushi vya kimataifa ambayo hii inaitwa International and Overseas Parcel, ambayo hiyo ilikuwa inasemekana kwamba inamilikiwa na wawekezaji wawili wa ndani ya nchi. Hatimaye sasa ilikuwa inaelekea kutimia majira ya saa 2 za asubuhi, wakati ambapo nilikuwa naegesha gari langu kando ya kituo cha kujazia mafuta ambacho hiki kinatazamana na barabara kuu ya Bagamoyo, eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam. Usiku mzima uliopita nilikuwa nimelala usingizi wa mangamanga kweli kweli, na huku akili yangu ilikuwa nasumbuka kwa kila namna katika kutengeneza mtiririko mzuri wa matukio yote ili kusudi yaweze kuleta maana. Lakini sasa swala hilo lilikuwa limeshindikana kabisa, kwa sababu matukio mawili ama matatu ambayo nilikuwa nimechukua na kuyaunganisha yalikataa kabisa kuunganika, na hivyo nikaendelea tu kuteseka pale kitandani kwa kuwaza. Hata hivyo, mara baada ya kuwaza sana, hisia fulani zilikuwa zimeanza kujengeka kwenye kichwa changu kwamba yule mdunguaji ambaye alikuwa amenitoroka usiku wa jana kule Vampire Casino alielekea kufanana kabisa na yule msichana ambaye nilimfuatilia kutoka kule Vampire Casino mpaka kwenye mtaa wa Nkuruma siku chache zilizopita. Foleni za magari zilikuwa zimeanza kushamiri katika baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo sasa, mara tu baada nilipofika kwenye kituo kile cha kujazia mafuta cha Mwenge, nilishuka kwenye gari langu na kisha nikavuka barabara kuelekea kwenye kituo cha taksi ambacho hiki kilikuwa karibu na eneo lile. Kumbukumbu nzuri juu ya lile gari ambalo lilikuwa limetumika jana na mdunguaji ilikuwa bado inaendelea kutembea tu kichwani mwangu. Nikalikumbuka vizuri kabisa lile gari Corolla Limited ambalo hili lilikuwa na kibandiko cha taksi juu yake na ufito wa njano ubavuni, kwamba lilikuwa linashinda pale katika kituo cha taksi Mwenge. Ilikuwa ni kutokana na kwamba jana niliona kwamba taksi hiyo ilikuwa imeandikwa kwamba kituo chake cha kazi kilikuwa ni Mwenge. Madereva taksi wa pale kituoni walinikaribisha vizuri kabisa kwa bashasha zote, na huku walikuwa wananiweka kwenye kundi la kwamba mimi nilikuwa ni mteja. Lakini waliposikiliza shida yangu, baadhi yao wakanipatia mgongo na kuendelea tu na 50 zao. Mzee mmoja mkongwe, dereva taksi mwenye busara, alibaki alikuwa ananikata jicho la kunisaili. Hali ile ikanipatia ujasiri wa kutobageza mkono wangu mfukoni na kisha kuchukua karatasi ndogo ambayo nilikuwa nimeandika namba za ile taksi ya mdunguaji na kisha kumpatia mzee yule. Ah, samahani sana mzee, nilisahau mzigo wangu kwenye taksi yenye namba hizi hapa, sijui utakuwa unaifahamu. Nilikuwa namuuliza pale swali mzee huyu, na huku nilikuwa napima uzito wa maneno yangu. Ni mzigo gani? Yule mzee alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anaitazama ile namba ya taksi kwenye ile karatasi bila kuishika. Ni begi langu dogo tu jeusi ambalo liko na vitu muhimu sana vya kusafiria ikiwemo pasipoti zangu pia. Wewe ni mgeni hapa Dar es Salaam? Mzee huyu alikuwa ananiuliza pale swali kupitia matamshi yake, na nikajua wazi kabisa kwamba alikuwa ni mgoni wa huko mkoani Ruvuma. Ah, mimi ni mkazi wa Songea mkoani Ruvuma mzee. Nilizungumza pale kumwelekezea huyu mzee, na huku nilikuwa nalenga kwamba tuwe marafiki. Kumbe wewe ni mkazi wa Songea? Hata mimi pia natokea Songea. Mke wangu na watoto wanakaa katika eneo la Mfaranyaki kule Songea. Mimi nimewatoroka tu kidogo na kuja hapa Dar es Salaam kuangalia upepo wa maisha. Mzee yule mwanalizombe alikuwa anazungumza vile kwa furaha sana, Na huku alikuwa anajihisi wazi kabisa kwamba alikuwa amekutana na ndugu yake wa karibu. Jamani, sasa nyinyi wazee mkikimbia miji yenu, sisi vijana wenu tufanyaje? Nilikuwa nimeingiza notani kidogo. Hapana kijana, mimi sijakimbia nyumbani. Unajua kwamba hii nchi yetu ni huru kabisa na kuna amani ya kutosha kila sehemu. Ukikaa sehemu moja na kuona mambo yako hayakwende vizuri, basi upo huru kujaribu sehemu nyingine, kwa sababu hakuna mtu aliyekushika miguu. Ili mradi tu usisahau nyumbani basi. Mzee yule alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaweka kituo na kunitazama kabla ya kuniuliza, Songea unaishi sehemu gani? Mzee yule alikuwa anaendelea kurefusha maongezi na huku alikuwa anaonekana kufurahia uwepo wangu. Na kwa kweli kabisa sikutaka kupoteza muda. Kwa hivyo nikachukua noti moja ya shilingi 10,000 kutoka mfukoni mwangu na kisha kumshikisha mkononi mzee huyo. Tafadhali sana mzee, naomba nisaidie. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea mzee huyo. Nilichokiona usoni mwake ilikuwa na furaha kubwa kweli ya kushtukiza iliyokuwa imechanganyikana na mipango ya kifungua kinywa kizito katika fikra zake. Namba hii ni ya taksi ya Momba. Hata hivyo sijamuona kwa hizi siku mbili tatu hapa. Anaishi wapi huyo Momba? Nilikuwa namuuliza vile swali mzee yule. Nyumbani kwake sio sehemu ya kupotea. Shukia kituo cha ITV hapo mbele, na kisha mkono wako wa kushoto utaona barabara. Shuka na hiyo barabara na mwisho wake utakutana na barabara nyingine ambayo inakatisha kwa mbele. Sasa wewe ukifika hapo ingia upande wa kulia na kisha hesabia mpaka nyumba ya 4 upande wa kushoto kwako, utaona nyumba yenye uzio wa michongoma. Hapo ndipo nyumbani kwa Bwana Momba. Ukimkosa hadi hapo basi rudi hapa ndugu yangu na nitakusaidia. Mzee yule alikuwa anazungumza vile kwa furaha kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anashikashika mfuko wa shati lake alikotumbukiza ile noti ya shilingi 10,000 ambayo nilikuwa nimempatia. Nashukuru sana mzee, nilimwambia vile mzee huyu, na kisha kumwaga nikiwa narejea kule ambako nilikuwa nimeegesha gari langu. Muda mfupi mbeleni, ni kweli kabisa nilikuwa nimefika kwenye kituo cha ITV pale Mwenge. Maelezo ya mzee yule yalikuwa sahihi kabisa, kwa sababu nilipofika tu kwenye kituo cha upande wa kushoto kwangu nikaiona barabara ya gari ambayo ilikuwa nakatisha mtaani. Nilikunja kuwa na kufuata barabara ile, na mara baada ya muda mfupi nikawa sasa nimeifikia ile barabara ambayo ndio ilikuwa nakatisha kwa mbele. Kwa sasa nilipofika pale nikaingia upande wa kulia na kwenda kuegesha gari langu nje ya nyumba ya 4 ambayo hiyo ilikuwa imezungushiwa na uzio wa michongoma upande wa kushoto mwa barabara ile. Hiyo ndio ilikuwa ni nyumba ya Momba kama ambavyo mzee yule alikuwa amenielekeza. Bwana, hapa nimekuja kumfuatilia yule dereva taxi ambaye gari yake niliona ndio ilikuwa naondoka na yule mdongoaji jana kwenye lile gorofa pale karibia na Vampire Casino. Je, nitafanikiwa kumhoji huyo Momba na kisha kunieleza yule dada mdunguaji alikuwa ni nani na alimpeleka wapi usiku ule? Lakini pia jambo jingine ambalo tumerejea katika sehemu hii ya 11 ni kwamba akina Fredi Bagunda pamoja na Njama wao walikuwa wanafanya biashara haramu za dawa za kulevya. Halafu kuna watu wa serikali ambao ni akina Furugensi Kasi pamoja na Pweza. Hawa walikuwa ni watu wa serikalini kwenye kitengo cha usalama ambao walikuwa wanawalinda hawa wafanya biashara haramu. Na sasa Koplo Tagris Sega tunaona alikuwa ameanza kuwamaliza mmoja baada ya mwingine. Na wao walikuwa wanajua vizuri kabisa kwamba Koplo Tagris Sega pamoja na Sergeant Chacha Marwa walikuwa wamewatoa katika hii operation na kuwapeleka huko Kongo na kuwamaliza kabisa. Walikuwa wanajua kwamba walikuwa wameshawazika, na kumbe mtu bado yuko hai na yuko kazini kuwamaliza wao. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 12. Tutaanzia hapa Mwenge ITV, ambapo nilikuwa nimekuja kumtafuta yule dereva taxi ambaye kwa sasa nilikuwa nimejua kwamba anaitwa Momba, ambaye ndio alimuondosha yule mdongoaji pale kwenye gorofa la Rapture and Capture kando kidogo tu ya Vampire Casino. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.